Hapa katikati kulikuwa na maneno watu wengi wakiwa wanasema kuhusiana na Askofu Malasusa kuto kuzungumzia masuala ya utekaji na masuala ya uuaji ambayo yamekuwa yakiendelea katika nchi ya Tanzania. Unakumbuka hivi karibuni moja kati ya wajumbe wa sekretarieti ya chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema walikuwa wameweza kuuawa baada ya kutolewa kwenye gari la kampuni ya Tashirifu na baadaye kuuawa na watu wasiojulikana na kumwagiwa tindikali usoni. Sasa hii pia ilikuwa ni moja kati ya stori kubwa sana hapa nchini Tanzania. Lakini pia stori nyingine ambayo ilikuwa ni kubwa ni kuhusiana na watu kupotea na kutekwa katika mazingira ya kutatanisha. Moja kati ya viongozi wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa upande wa Bavicha, Deus Soka ambaye alipotea katika mazingira ya kutatanisha na baadaye chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kikaendelea pia kumtafuta ili kuweza kujua ni wapi ambapo alipo, licha ya kwamba Chadema waliweza kuona ni kwa namna moja ama nyingine, sasa wanatamani kuweza kuona wanahakikisha wanaitisha maandamano ambayo yatafanyika tarehe 23 Septemba 2024. Za hii leo pia kuna taarifa ambazo zimetujia hapa mara baada ya kuonekana kwamba mkuu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Askofu Alex Malasusa amelaani matukio ya utekaji na mauaji ya raia na kuitaka serikali ikomeshe uhalifu huo. Amesema hayo wakati wa ibada ya maziko aliyekuwa askofu wa Mwanga Daniel Dr. Chediel Sendero akieleza kuwa damu iliyomwagika inasababisha laana kwa nchi. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho alikuwa amekizungumza Askofu Malasusa mara baada ya watu wengi kuona kwamba wanahitaji kuweza kuona anazungumzia kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Hebu nikusomee comment za wadau mbalimbali hapa akiwa anazungumzia kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Mtu wa kwanza sema Malasusa si mnafiki wala Mungu hayupo ndani yake, ila ukweli unaujua yeye, ila kwa macho ya rohoni huyu sio mtumishi wa Mungu, ni mfarisayo, hana lolote, ni kuhani wa kifalau, ni kuhani wa shetani. Sijui tu nguvu ya kulisimamisha kanisa anatolea wapi, ila huyu ni zaidi ya Yuda msaliti. Wanasema sio serikali iwajibike, kanisa liombe ili nini hasa kwa wajibikaji, tuwatake wanaotakiwa kuwajibika wawajibishe namna ambavyo inahitajika kuwajibisha. Mwingine anasema kwamba haelewi huko, anang'ang'aka tu kusema polisi hongereni kwa kulinda raia. Mwingine anasema askari wa ajabu kama huyu sijapata kuona. Mwingine anasema huyu pimbi naye anakuja kinafiki sana mpaka watu wanamnyoshea kidole, ndiye anakuja na huu ujinga. Mwingine anasema mpaka asutwe ndo atoe tamko. Mwingine anasema kwamba kila kupelekewa moto ni shida sana. Mwingine anasema kumbe ujumbe wa Malisa uliusoma. Mwingine anasema pamoja na kuulizwa kote, hata hivyo hujasema kitu bado. Eti ajali na maneno yanayoeleza utekaji au kutekwa, kemea kwa mamlaka, sio kuyumbisha yumbisha mdomo, sema na kemea utekaji, sio ifike mwisho. Mwingine anasema kwamba shida ya nchi yetu, wewe ukiwa na mwanzo tofauti, wewe ni adui wa utawala, na kama tu kwenye familia huwezi elewa wote, lazima kuna mwenye mawazo tofauti tu. Mwingine anasema anajitekenya alafu anajicheka yeye mwenyewe wala halingi. Mtu mwingine anasema angalau pamoja kwa kuchelewa, angalau umelitoa aibu kanisa letu kwa kukemea uovu. Binafsi nimefurahi, uovu ni mbaya sana. Mwingine anasema kwamba mpaka waumini wamuulize ndio anaongea. Kudadadeki huyu anaungana na wenzake wa elimu ya ahela ila at least waumini wake wamejitambua, ameshinikiza aseme jambo, sio yule ambaye amekuwa kikaa kimya. Sema huyu mzee basi tu bora ninyamaze nisiongee kuhusiana na kile ambacho kipo ndani ya moyo wangu, maana ataumia kweli kweli. Maneno yamezidi kuwa mengi sana mitandaoni huko kuhusiana na kile ambacho kimeendelea mara baada ya kuonekana kwamba Askofu Malasusa alikuwa amekaa kimya kuhusiana na haya matukio ambayo yamekuwa yakizidi kuendelea. Ezekiel Mtewele, Baharia TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo.
Naibu Waziri Mkuu, ninaomba pia fursa ya kutamka mahuzuniko yetu tulionayo, na hasa kwa hali inayoendelea katika nchi yetu, kusikia habari ambazo si nzuri za vifo. Sasa tumesikia ajali nyingi sana katika kipindi hiki katika barabara zinazotoa Tuunganisha katika nchi yetu. Nina hakika sisi sote tukichukua wajibu wetu, basi huenda tukazifuta kabisa au kuzipunguza. Lakini sambamba na hilo, masikio yetu na wengine wameshuhudia jinsi ambavyo kumekuwa na matukio ambayo hayakuzoeleka katika nchi yetu, hasa tukitumia maneno yanayotumika sasa, kutekwa au kutoweka kwa Watanzania. Nafikiri tuseme ifike mwisho. Ifike mwisho, kanisa liombe kwa ajili ya jambo hilo. Na mauaji, ndugu zangu, Biblia iko wazi kabisa. Nchi inalaaniwa damu inapomwagika katika nchi. Hatutaki laana hii iingie katika nchi yetu. Tuombe. Kila mwenye kujua maana ya maombi kuliombea jambo hili. Kuliombea jambo hili. Najua wanasiasa wamekuwa wakilizungumza, lakini hebu tulisogeze pia hili kama haja yetu mbele za Mungu. Yaani nachukua fursa hii kuomba Jumapili zijazo wachungaji, maaskofu katika kanisa letu tuanze kuomba kama kitu cha pekee kilichotokea katika nchi yetu. Lakini sambamba na hilo, naibu waziri mkuu, ni wasihi mimi kama raia, lakini kama kiongozi wa imani, kwamba wanasiasa mruhusu kuwepo na meza ya majadiliano, huenda ukapatikana suluhisho la haya mauaji. Sasa imekuwa ni tabia, hata wengine wanauawa kwa sababu watoto tu, wakionekana na watoto wanajua wanaiba watoto, lakini wengine wamekuwa wakitekwa na mambo kadhaa na kadhaa. Hebu tuweke muda wa kuweza kusikilizana. Uzuri wa nchi yetu, moja ya tunu ya nchi yetu ni kwamba masikilizano huwa yanaruhusiwa. Bwana asifiwe. Na viongozi wa dini wenzangu, nimeona maaskofu wengi wakuu hapa, endapo tuna mawazo yoyote tusiache kuyatoa. Tumefika katika kipindi ambacho Watanzania wamekuwa na hofu, wamekuwa na hofu ambayo ipo katika vyombo vya habari, lakini pia ipo katika watu ambao wengine wameshuhudia kabisa. Ndugu zangu, niwaombe, nirudie tena, kanisa liingie katika maombi. Nchi yetu yenye amani, nchi yetu ambayo imejaa furaha, na ndio maana hata leo tunafanya ibada hii kwa amani. Basi tusiache kulichukulia jambo hilo kiroho. Sisi tumepewa nafasi hiyo ya kiroho, basi tumuombe Mungu, tumuombe Mungu ili jambo lisitokee tena, lisitokee tena, tusisikie tena mahali popote. Na tutakapoomba, Mungu atawadhihirisha hawa wote wanaoifanya kazi hiyo, kazi ya uovu. Ndugu zangu, mwisho nitumie pia nafasi hii kushukuru sana Mungu ambaye ametufikisha mahali hapa.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.